Mheshimiwa Spika, kwanza napenda kuchukua nafasi hii kukushukuru sana kwa kunipa fursa hii adhimu kutoa mchango wangu kuhusu bajeti ya Ofisi ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, mwandishi mmoja wa Tanzania anaitwa Ndugu Godias Rweyongeza aliandika katika kitabu chake cha Rasilimali, tatizo si rasilimali fedha zinazopotea, bali tatizo ni rasilimali watu tunazozipoteza. Maneno haya yamenifanya nitafakari sana kwa makini kuhusu ripoti za kila mwaka zinazowasilishwa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali. Katika ripoti hizo mtakubaliana nami, makosa yale yale yanajirudia, na pengine yanajirudia kwa sababu hakuna hatua madhubuti zinazochukuliwa. Kwa mawazo yangu, kuna matatizo manne makubwa ya msingi na nitayataja, ambayo bunge lako tukufu linapaswa kuyasimamia na kufanyia kazi. La kwanza, nchi yetu haina utaratibu mzuri wa kuandaa viongozi wake. Mara nyingi watu wa kawaida tu bila kupewa mafunzo na maandalizi ya kutosha ya uongozi wanapewa dhamana ya uongozi, halafu matokeo yake tunalalamika viongozi wanakosa maadili, hawana uadilifu, hawana maadili ya uongozi, kama kwamba maadili ya uongozi, uadilifu na uzalendo ni vitu tu ambavyo vinakuja bila maandalizi, tunazaliwa navyo. Hapana. Jambo linalonisikitisha sana, tunapotafuta wahasibu kwa mfano, tunatafuta watu ambao wana weledi, wana mafunzo ya kutosha, lakini watu ambao tunawapa dhamana wakisimamia fedha za taifa, rasilimali, mitaji, rasilimali watu, hatuwapi mafunzo yanayohitajika. Kuna wakati marehemu Baba wa Taifa alianzisha vyuo kwa ajili ya shughuli hiyo ya kuwatayarisha viongozi wa taifa hili. Kwa mfano, tulikuwa na chuo kikuu, tulikuwa na taasisi ya uongozi ya Mzumbe, taasisi ambayo ilifanya kazi kubwa sana ya kuandaa viongozi mahiri, wenye weledi, wenye maadili, wenye uzalendo. Na mfano mzuri, marehemu Moringe Sokoine, mzee wetu, alikuwa ni mhitimu wa chuo hiki. Rais wetu wa sasa Madam Samia Suluhu Hassan, Madam Anna Makinda, hawa ni viongozi wanaotokana na chuo hiki. Tunaweza kujua kwa kiasi gani chuo hiki kilitoa mchango mkubwa sana uongozi. Vile vile tulikuwa na chuo cha Kigamboni ambacho kilikuwa kimefanya kazi kubwa sana ya kuandaa viongozi wa nchi hii. Kwa bahati mbaya sana, viongozi waliokuja baada ya Mwalimu Nyerere wamevifuta vyuo hivyo, na vyuo hivyo sasa vimefanywa kuwa vyuo vikuu vinavyofundisha masomo ya kawaida. Ushauri wangu wa serikali, naiomba sana serikali itafakari juu ya jambo hili la kuanzisha tena au kurudisha tena viongozi. Bila ya kuwatayarisha viongozi wetu, hatuwezi kuwa na viongozi wenye weledi, wenye uzalendo na wenye maadili. Jambo la pili ambalo nadhani linachangia katika kuwa na ripoti zisizoridhisha za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa shughuli za hesabu za serikali. Wizara ya Elimu kila mwaka inatoa fedha kwa ajili ya kuwapatia mikopo wanafunzi wanaohitaji elimu ya chuo kikuu. Lakini kwa bahati mbaya sana wanafunzi hawa wanapewa elimu ambayo haiwasaidii kuajiri wala kuajiriwa. Unamkuta mwanafunzi ambaye kwa mfano amemaliza shahada ya utawala, anakosa kazi, baadaye Badala ya kufanya shughuli ya maana, utamjikuta sasa anajielekeza, anatafuta ajira kwenye shughuli za utalii ama anatafuta ajira kwenye shughuli za udereva. Sasa mimi nimekuwa nikijiuliza, je, sisi kama taifa tunadhani haya ni matumizi sahihi ya rasilimali? Badala ya kufanya utafiti tukaangalia kwamba vijana wetu wanahitaji ujuzi wa aina gani, tukawapa mafunzo ambayo yataweza kusaidia kujiajiri na kuajiriwa. Tunawapa masomo tu ya nadharia ambayo hayawasaidii. Sasa ushauri wangu, kwa nini serikali haufanyi utafiti ikabaini inahitaji watumishi wa idadi gani na ikawapa mafunzo wanafunzi ambao inaweza kuwaajiri, na waliobaki tukawapeleka katika vyuo vya VETA wakapatiwa mafunzo ya ufundi, wengine tukawapeleka katika mafunzo ya utalii na ukarimu, wengine tukawapeleka katika vyuo vya sanaa wakajifunza masuala ya utengenezaji filamu na muziki, mambo ambayo yanawasaidia sana vijana wengi katika sehemu mbalimbali duniani. Kwa mfano, wenzetu wa India, wenzetu wa Nigeria, wenzetu wa Uingereza, wenzetu wa India wanatengeneza fedha nyingi sana kupitia vijana wao ambao wamepatiwa mafunzo ya kutosha katika sekta ya utengenezaji filamu na muziki. Kwa nini na Watanzania hatufanyi jambo hilo? Nikimwangalia kijana wetu Diamond huwa ninasikitika sana. Amefikia mahali amejifunza mwenyewe ujuzi wa kutengeneza muziki. Sasa vijana kama Diamond hapa Tanzania wako ngapi? Diamond ana uwezo hata kumwajiri daktari, hata kumwajiri profesa. Kwa nini serikali yetu haivimarishi vyuo ambavyo vinatengeneza filamu, vinatengeneza muziki, ili tukapata Diamond kama 1000 hivi, na hao watakuwa na mchango mkubwa sana wa taifa lao. Tatizo la tatu, Mheshimiwa Spika, hakuna jambo ambalo linanisikitisha sana kuliko kuona kwamba kazi ya kuwalea vijana wa taifa letu siku hizi tunaikabidhi kwa dada wa kazi. Zamani sisi tuliozaliwa zamani kidogo, sisi tulilelewa na babu zetu, tulilelewa na bibi zetu, na kwa maana hiyo tulifunzwa maadili, tulifunzwa tabia njema, tulifunzwa uzalendo, tulifunzwa heshima kwa watu. Leo sisi tunalalamika kwamba vijana wetu wanakosa maadili, lakini tunajiuliza wanalelewa na nani? Unakwenda kwenye kijiji, unamchukua dada wa kazi, humjui ana maadili gani, unampa dhamana ya kukulelea watoto wako, halafu tunalalamika vijana wetu hawana maadili, hawana uzalendo. Hivyo waheshimiwa wabunge na sisi viongozi, maadili hayo na uzalendo hao utatokea wapi? Mheshimiwa Spika, mimi kwa maoni yangu nafikiri umefika wakati sisi kama viongozi tujiulize, kwa nini wazazi wa zamani waliweza kuwazalisha na kuwalea viongozi kama marehemu baba wa taifa Edward Moringe Sokoine, Mama Samia Suluhu Hassan na hata sisi. Lakini sisi ambao wengi wetu tunasema tumesoma sana, kinyume na wazee wetu ambao hawakusoma, hawajui hata kusoma na kuandika, lakini sisi tunashindwa kutoa vijana ambao wana maadili mema, vijana ambao wana maandalizi ya kutosha, vijana ambao wana sifa za kuwa viongozi. Sasa wala tusimtafute mchawi. Tumelalamika hapa, kuna mjadala tu toka juzi unaendelea hapa kwamba vijana wetu maadili ya Kitanzania yanaharibika, lakini tumekaa chini tukajiuliza kwa nini maadili haya yanaharibika. Mimi nafikiri tusimtafute mchawi. Mimi nafikiri ni kosa letu wenyewe kama wazazi na walezi, na kwa maana hiyo basi tubadilike, tubadilishe utaratibu wetu wa malezi. Badala ya malezi kuachia dada wa kazi, umefika wakati sasa tusimamie malezi hayo sisi kama wazazi na kama walezi na kama viongozi. Na tukifanya hivyo basi tutapata vijana wenye maadili mema, wenye maandalizi mema kwa ajili ya kulitumikia taifa letu. Na mwisho kabisa, Mheshimiwa Spika, niseme mimi ni mjumbe wa kamati ya bajeti ya baraza lako tukufu, ya bunge lako tukufu, na katika kamati yetu tumebaini kwamba taasisi nyingi za serikali zina mifumo ya kukusanya mapato iliyo dhaifu na ambayo haiwezi kuwasiliana, na jambo hili limekuwa likichangia sana katika upotevu wa mapato ya serikali.
Dakika moja, kengele ya pili ilishagonga mheshimiwa.
Na kwa maana hiyo basi tunaishauri serikali ifanye kila linalowezekana mifumo hii ya kusanya mapato iimarishwe, iunganishwe ili iweze kuwasiliana ili kudhibiti vitendo mbalimbali vya ubadhirifu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa fursa hii.